الحمد لله رب العالمين. يا رب كيف أنساك وليس لي رب سواك، لما علمت بأن قلبي فارق ممن سواك ملأته بهداك وملأت كلي منك حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن لا إله إلا الله، هو أول هو آخر هو ظاهر ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Allah jalla fi ulah. Laqad kunna na'ishu fi al-jum'ati al-madiyati ma'a wasaya Luqman at-tis'a. Ijumaa iliyopita tulikuwa tunaishi ndani ya Qur'ani tukufu. Tulikuwa tunaishi na wasia tisa za mzee Luqmani kwa mtoto wake. Amma al-yawm sanaishu ma'a wasaya rabbil alamin al-ashara. Ama siku ya leo tutaishi na wasia 10 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizokuja ndani ya Qur'ani, wasia za kimataifa, wasia ambazo sigha zake zimetumika sigha zenye kusisimua kwa wale wenye akili. Ndani ya suratu Al-An'am aya ya 151 hadi 155. Walaqad ja'at hadhihi alwasiyya al'azima fi thalath ayatin faqat. هذا إن دلت على شيء إنما تدل على بلاغ القرآن الكريم وفصاحته. Cha ajabu ndugu Waislamu, wasia 10 hizi angezitoa mwanadamu au shekhe au mwanawachuoni, angelitumia kitabu kikubwa chenye labda kilo 2 au 3. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amezitumia ndani ya aya 3 tu katika suratu Ali Imran. Kama inatujulisha juu ya jambo, basi inatujulisha namna gani Qur'ani ilivyokuwa ina ufasaha wa hali ya juu. Moja kwa moja katika suratu Al-An'am 151 hadi 153, aya inasema wito kwa watu wote, kwa waumini, kwenye wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم Alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasaakum bihi la'allakum ta'qilun. Wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah wa awfu al-kayla wal-mizana bil-qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdi Allahi awfu dhalikum wasaakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Tega sikio ewe uliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, pokea wasia za Mola wako. Ikiwa wasia za marehemu zinawekwa juu ya kichwa, na ndiyo inakuwa msemo mkubwa, marehemu kausia, ndiyo wasia wake. Sasa wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala zingatia. Qul ta'alu, waambie njoeni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, njoeni niwasomee yale ambayo Mola wenu ameyaharamisha juu yenu. Ni haramu kwanza kutenda mambo haya 10, na ni wasia wake subhanahu wa ta'ala. Akataja kwanza kabisa alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na chochote Mola wenu. Ashirku akhtaru min kulli khatira, ni hatari kuliko hatari zote ulimwenguni. Wa a'zamu dhanbin inda Allah, na ndiyo dhambi nzito katika madhambi yote, dhambi isiyokuwa na mfano. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi anamwambia mwanadamu, law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'a la ataituka bighurabiha maghfirah, la ataituka biqurabiha maghfirah. Ewe mwanadamu, utakaponijia siku ya Kiyama hali ya kuwa una madhambi iliyojaa ardhi nzima, lakini katika madhambi hayo kama hakuna shirki, nami ninakuja na msamaha mkubwa kama ardhi nzima. Uwezekano mkubwa kabisa upo kusamehewa madhambi yako ikiwa ulikuwa mtu wa tauhidi na humshirikishi Mola wako. Na ndio maana mitume 25 wote wameletwa kwa ajili ya somo moja tu. Kilichotakiwa watu wawe wasomi wazuri sana wa somo hilo, kwani kila mwalimu anafundisha somo hilo, kuamrisha waja kumtambua Allah na kutomshirikisha na kitu chochote. Ashirku yudkhilu sahibahu fi nari jahannam, shirki inampeleka mtu moto wa jahannam bila kutoka. Walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Mshirikina hata kama amekwenda haji mara 200 kwa Mungu hana chochote, habaan manthura.
Katika suratu Az-Zumar anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Imekuja wahi kwako na kwa wale mitume waliokuwa kabla yako, wewe Muhammad, chunga, ukija kunishirikisha amali yako yote naifuta, huna chochote kwangu. Bali mitume wakaambiwa live kabisa, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na wao wangenishirikisha manabii wenzako ningebatilisha amali zao zote. Ni hatari kabisa. Katika sura Shura anasema wawailun lilmushrikin, ole wao washirikina siku hiyo. Na mimi Waislamu tunamshirikisha Allah kwa kujua, pengine kwa kutojua. Muislamu utamkuta anasema namtegemea Mwenyezi Mungu na nakutegemea wewe, tayari umeshamshirikisha Mola wako. Ulama tauhidi wanasema useme namtegemea Allah kisha wewe, kisha ndiyo inaitenganisha baina ya Allah na huyo mja. Lakini wewe na Mungu tayari umefanya kuwa wote wana uwezo sawa sawa. Asingelikuwa fulani ningegongwa na gari, tayari umemshirikisha Mola wako. Hana uwezo wa kukuokoa. Allah ndio aliyompa ilhamu ya kukuvuta ili gari isikugonge. Ndugu Waislamu, haki ya Mungu na mtume, viapo kama hivi tunasikia shirki umefanya. Mtume mwenyewe aliambiwa aape kwa jina la Mola wake. Msikiti wa Ijumaa uko mbele yangu, msahafu wa Mtume, mama yangu vile, zote ni viapo vilivyokuwa vya kishirikina. Na Mtume imethibiti alikuwa akiomba dua, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa a'udhu bika lima la a'lam. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unikinge nisije nikakushirikisha hali ya kuwa ninajua na hali ya kuwa sijui. Ndugu Waislamu, shirki imeenea katika ulimwengu na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia tusimshirikishe na kitu chochote. Nanyi ni mashahidi, nina mada nzima ya madhara ya shirki, sitoweza kuielezea katika mimbari hii. Kwa yule ambaye ni ngeni kwake atafute mkanda unaozungumzia madhara ya shirki, kwani humo tumesema kwa mapana na marefu. Ama wasia wa pili wa Mola wako, andika ndani ya ubongo wako, wa bilwalidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Na hakuna aya ndani ya Qur'ani iliyozungumzia haki ya Mungu na lazima izungumzie haki ya mzazi. Ikiwa anapozungumzia haki zake kisha anazungumzia haki ya mzazi, hii inaonyesha kwamba mzazi anashika nafasi baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana yeye anapojizungumzia lazima amtaje na mzazi. Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, mwabudini Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na kitu chochote, na watendeni wema wazazi wawili. Na hapa wasia wa pili anasema na kuwatendea wema wazazi wawili, jambo ambalo ni zito kabisa kabisa. Na ndani ya suratu Al-Isra'i amehukumu na kupitisha Mwenyezi Mungu jambo hili pale aliposema وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Ameshahukumu Mola wako asiabudiwe isipokuwa yeye, na hukumu ya pili kuwatendea wema wazazi wawili. Katika Suratul Ankabut anasema wawasaina linsana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kufanya ihsani kwa wazazi wake wawili.
Katika Suratul Luqman anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wawili. Walidhalika jaa rajulun ila alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anamuuliza Mtume Muhammad, anamwambia kuna ihsani itakayobaki kwangu tena juu ya wazazi wangu pindi watakapoondoka duniani? Mtume amemjibu kwa kinywa kipana na kirefu na akamwambia naam, hata kama wataondoka duniani bado wanadai ihsani zao juu yako. Ni zipi hizo? Akasema Mtume, as-salatu alayhima. Na as-salatu niliwahi kukwambieni kupitia katika mimbari hii, as-salatu maanaha ad-duau, sala maana yake dua. Kwa hiyo Mtume anasema kuwaombea dua, na Allah anasema waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Omba dua hii, ewe Mola warehemu kama walivyonilea nikiwa mtoto mchanga. Hili jambo la kwanza, kuwatakia msamaha kwa Mungu mara kwa mara, kuwaunga ndugu zao. Sio tena mzazi anafariki ndugu zake, baba mkubwa na shangazi na kina wajomba na mama mdogo, ndo kwisha udugu na wao. Kuendeleza udugu wale wanaohusiana na mzazi wao. Ndugu Waislam, ama kuonyesha mzazi ni mtu mzito, katika hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad wa Tirmidhi, hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Jami' ya Albani ukurasa 7145, Mtume Muhammad anasema alwalidu fi awsati abwabil jannati, mzazi atakuwa siku hiyo katikati ya milango ya pepo. Akisema yes unapita, no unarudi. Na ndipo katika hadithi nyingine mtu mmoja alipokuja kwa Mtume akamwambia, unaonaje nikiswali sala tano, nikatoa zaka vizuri, nikafunga mwezi wa Ramadhani, nikakushuhudia kwamba ni mtume wa Mungu na kumkubali Allah? Mtume akamwambia, atakayefanya hayo atakuwa ma'an nabiyina wasiddiqina washuhada. Siku hiyo atakuwa pamoja na manabii na mashahidi na masiddiq, isipokuwa yule aliyekuwa akiwaasi wazazi wake, hayo haitomsaidia na atakwama. Ama ukija katika hadithi nyingine inayopatikana katika Sahihul Jami' ukurasa 3065, hadithi ya Hakim na Al-Baihaqi, pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la yadkhulu aljannata al'aqu liwalidayhi, kamwe hatoingia peponi yoyote atakayewaasi wazazi wake wawili. Bali alimkamata sahaba mmoja begani na akamwachia wasia wa kimataifa, akamwambia juu ya mama yake mzazi, akamwambia ilzimha au alzimha fa inna aljannata tahta aqdamiha, shikamana na huyu bibi kizee huyu ambaye unamwita bibi kizee ambaye amekuzaa, shikamana naye, kwani pepo iko chini ya unyayo wake. Na mtashangaa leo ndio katika siku ambazo nimechelewa sana katika khutba zangu. Kilichonichelewesha baada ya kumwona kijana mmoja wa Kiislamu ana safari na mama yake mzazi ndani ya jiji hili la Temeke. Wenyewe wanajiita TMK wanaume. Sasa wanaume wanaokusudia, sikiliza vizuri. Anaongozana na mama yake wana safari, anamwambia we mama we unaniwekea usiku. Mimi ndio maana sipendaki kutoka na wanawake mimi. Aliyekuwa akimchamba mavi anamjibu leo hivi. Akambeba, akakosa usingizi kwa ajili yake. We mama we. Lakini Bibi yake wa nje akimwambia wetu kwisha, mpenzi, barafu wa moyo, switi hati. Akhbari nzito. Mtu mmoja alimbeba mama yake mzazi kutoka katika kijiji chao kwa mgongo mpaka amefika naye haji, akatufu naye katika Al-Kaaba mara 7, Safa na Marwa mara 7. Haji ilivyokuwa nzito, mama yuko mgongoni, anamwendea Bwana Mtume, anamwambia unaonaje, nimetimiza haki zake? Mtume anasema hata robo nusu hujafanya. Na wanawachuoni wanatuambia kulikuwa na baba ana mtoto mdogo. Mtoto alikuwa anamsumbua baba yake, nataka mpira, nataka hiki. Alipofika kuwa mtu mzima, baba akamwambia nisindikize katika mlima. Wakaenda mlimani. Walipofika mwisho wa mlima wote wanahema, akamwambia tushuke, wameshuka. Tupande, akamwambia dingi vipi? Mbona mimi sikuelewe, tunaenda tunarudi bila sababu yoyote. Akamwambia ulipokuwa mtoto mdogo una miaka 5 na 6, ulikuwa kila siku unanileta katika mlima huu, lazima nikupandishe na kubeba na kuleta mpaka juu. Cha ajabu, una mpira wako unaurusha mpaka mabondeni, unaambia ni ufate na ufate, we bosi, mimi boy. Leo tunashuka mara moja mbili na kutuma, ushachoka. Chunga kijana wa Kiislamu. Na ndio maana moja katika dua zinazokubalika, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Safari zako, shughuli zako, unamwambia bwana mkubwa, nina matatizo kadha na kadha, niombee kwa Mungu, mambo yako yanakwenda. Kama walivyosema vijana wa Dar es Salaam, mambo yatakuwa supa. Na kama hauchukui dua kwao, hakuna supa, itakuwa mafuta tatu. Ndugu Muislamu, hii ni wasia wa pili wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wasia zake 10 katika suratu Ali Imran, katika suratu Al-An'am. Ama wasia wa tatu, sikiliza vizuri. Wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wala msithubutu kuwaua watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Sisi ndio tunawalisha wao pamoja na nyinyi. Tunasikia na kuona kila siku mzazi anakwenda na mtoto mchanga nyumbani kwa mtu, anaomba choo, nishikie mtoto, na katokea mlango wa pili. Alipokuwa anarukaruka kufanya zinaa alikuwa anaona sawa, leo anamkimbia yule mtoto. Kisa ni nini? Wanaogopa umaskini. Ama katika suratu Al-Isra zimekuja ayati zilizokataza wazi kabisa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, msithubutu kuwaua watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi ndio tunawalisha wao pamoja na nyinyi. Na katika An'am anasema nahnu narzuqukum wa iyyahum, na kule inasema nahnu narzuquhum wa iyyakum. Tazama Qur'ani ilivyokuwa inatisha. Kisha akasema inna qatlahum kana khita'an kabira, hakika kuwaua watoto kwa kuogopa umaskini, hili ni jambo zito mno, dhambi kubwa mbele ya Allah. Katika suratu Al-Takwir anasema wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, watoto wote wachanga waliouawa watasimamishwa mbele ya Allah. Kwa nini uliuawa? Kazi kwako. Na kuna watu wanapanga, wanaita uzazi wa mpango kwa kufuata mambo ya kimagharibi. Anakuambia maisha yenyewe yako wapi? Na Allah anasema katika suratu Hud, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hakuna kiumbe mwenye roho ambaye yuko juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake imo katika hazina ya Allah. Limited, hafilisiki huyo bwana.
Na ndio lengo la ndoa. Bwana Mtume aliposema tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama, oweni wanawake wenye kizazi, wenye kujua kumwenzi mume na kumpa mapenzi mazuri. Hakika yangu mimi siku ya kiyama nataka nijifakharishe kwa umma zingine kwamba mimi ndio naongoza kwa watu. Wewe leo unapanga kuzaa wawili tu, tena wa kike wa kiume, kama Mungu rafiki yako vile. Eti kisa unafuata Wachina. Wachina wanakula mpaka kenge, mpaka nyoka, wanakula mpaka wadudu wa ajabu ajabu. Wao wanafuata wanadini hawa. Mwaka 2005 nilipokuwa katika jiji la Saudi Arabia, nilipata kusikia kwa mtu mmoja ambaye anaaminika, mtu mzima, anasema leo Ijumaa nimetokea katika msikiti, shekhi wa msikiti ule alikuwa anaelezea uzito wa Allah, anasema muumini mmoja katika msikiti wangu amenijia na namhifadhi jina. Angalia habari za Mwenyezi Mungu zilivyokuwa zinatisha. Anasema shekhe, mimi na mke wangu tumeenda kwa dokta, na mke wangu amepewa vidonge vya kuzuia mimba. Kila mwaka anatumia kidonge kimoja, tukaona tupumzike miaka 5. Na ndivyo ilivyokuwa miaka 5. Ilipofika miaka 5 kamili, mwaka wa 6 mke wangu anabeba ujauzito, anajifungua watoto 5 wa kiume. Na cha ajabu zaidi, kila mmoja katoka katika tumbo la mama yake, mkononi ana kidonge kimoja kakishika. Shekhe anamwaga sera katika msikiti, anaelezea ibra za Mwenyezi Mungu, habari zilizotokea katika nchi hiyo, jinsi Mungu anavyotisha kwamba hivi havizuii, kwamba ni sababu tu mimi nakubali wakati mwingine maombi yenu. Angalia Mungu anavyotisha. Majuzi tu siku mbili zilizopita watu wote walichanganyikiwa, kisa mwezi imezungukwa na nyota mbili. Roho juu juu, kiama kinakaribia. Sasa kama mwezi na nyota imekutisha wewe, Mola aliyeumba mwezi na nyota mbona hakutishagi? Mbona simple tu? Usiku binadamu, mchana binadamu, usiku na kwa mnyama. Na habari ambazo ni moja katika alama za kiyama, yale yaliyotokea juzi. Tulikosa majibu katika vitabu kwa haraka haraka. Tukawasiliana na Al-Allama Ahmad ibn Hasan Al-Muallim, na akasema si nyota zile, bali ni sayari mbili imezunguka nyota, jambo ambalo halijawahi kutokea, na kutokea linatokea baada ya miaka kadhaa. Na hii ni moja katika alama za kiyama, na sayari moja inashuka kuja ardhini. Na Allah anasema katika sura al-Isra'i, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na ninapoonyesha alama zangu nzito, maana yangu kuu kuwatahadharisha wanadamu, lakini hakuna kuchukua tahadhari. Ndugu Waislamu, narudi katika mada yangu, wasia watatu, kutowaua watoto kwa sababu ya kuogopa umaskini. Ama wasia wa nne wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala msikaribie maovu yaliyo wazi na yaliyokuwa siri. Maovu yamekithiri, na yote yanayotukuta ni kwa sababu ya sisi kutenda maovu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hamtopatwa na msiba wowote isipokuwa ni vile mlivyochuma nyinyi wenyewe. Mpaka sisi tunauswali tunashindwa kujiepusha na maovu. Na utamkuta mtu anaswali sana tano, lakini zinaa kwake ni halali na hastuki kwamba hili ni zito. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ankabut aya ya 45 anasema, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hakika ya swala ikiswaliwa vilivyo humkataza mtu wake na maovu na machafu. Na ukimwona mtu anaswali Hakataziki na maovu na machafu, elewa ya kwamba swala yake bado haikubaliki. Maovu yamekithiri ndugu Waislamu. Umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam haujaacha kitu. Madhambi yote yaliyokuwa yakitendeka katika umma zilizopita, sisi tunaongoza na sisi ndo tumekuwa walimu kuliko hata wao. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ufisadi huu unaonekana katika bari, nchi kavu na baharini, ni kutokana na vile walivyochuma watu wenyewe, ili apate kuwaonjesha baadhi ya yale walioyachuma, ili wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu utamficha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kinachofichikana kwake. Ijumaa iliyopita Luqman alipokuwa anamjibu mtoto wake swali lake, pale aliposema Mungu hata madogo na makubwa anayajua, na Allah anasema ndani ya Qur'ani, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Lau kama tunavyoogopana sisi tungemwogopa Mungu hivyo, wallahi tungefanikiwa. Mbona kijana wa Kiislamu usiku unapokuwa uchochoroni juu ya tairi kwa mkombatia mtoto wa Kiislamu, ukisikia sauti ya mtu anayekujua mbona unapagawa? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tumekuwa wenye kuogopa wanadamu wenzetu kuliko hata Mola wetu. Mangapi Mwenyezi Mungu amekataza hatukataziki? Mangapi ameamrisha hatuko tayari kufuata? Sisi ndio tunaongoza kwa uchafu wa aina zote. Sisi ndio walaji wazuri wa riba. Wakati Mungu anasema ametangaza vita na mimi atakayekula riba. Na sasa hivi ndio habari zimeenea kwamba 99.9% wazinifu wanawaingilia wanawake kinyume na maumbile. Na nafuatilia swala hilo kwa makini. Allah aniwezeshe siku nitazungumzia khutba juu ya madhara ya liwati. Na kwa haraka haraka nilizopata wanaita ndogo, na mimi nasema si ndogo, hilo ni kubwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wa Kiislamu watazama picha za seksi, jinsi wazungu wanavyoharibu. Vijana wa Kiislamu wanatupigia simu mara kwa mara, anauliza shekhe, kumramba mke wako inafaa? Wapi umepata habari kama hizo? Mtume anasema anapojisaidia mmoja wenu asiushike uume wake kwa mkono wake wa kulia, kwa sababu mkono wa kulia ni mtakatifu, unapeana mikono na wacha Mungu, ndio mkono unaotumia kulia, usiguse kwa mkono wa kulia. Ikiwa mkono wa kulia usiuguse uume kwa mkono wa kulia, vipi umpe mke wako auguse kwa ulimi wake? Tabia za kizungu, tabia za wanyama. Mbuzi anamramba mwenzake wazi wazi. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, msikaribie maovu na machafu yaliyo wazi na yaliyojificha. Na kumbukeni ya kwamba watu wa Lut alayhi salam waliangamizwa maangamizi ya ajabu kabisa. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib falamma jaaha amruna ja'alna 'aliyaha safilaha وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي للظالمين ببعيد وما هي من الظالمين ببعيد. Tukamwambia Lut, toka wewe na watu wako waliokuamini. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaangamiza Lut, hawataki wanawake wao, wanaume tu.
Mwenyezi Mungu akatuma malaika wawili katika umbile la binadamu, vijana wazuri, mahandsome boy. Mke wa Lut alikuwa anashirikiana na waovu wale, akawasha bendera moto. Ndio ishara kwamba kuna chombo katika nyumba hii. Moto ukiwashwa nyumba fulani kuna chombo kimeingia. Watoto wa kike wote mabikra hawatakiwi. Wakaingia, hakuitambulisha kwa Lut wao ni akina nani. Akawaandalia maskini chakula, chinja kondoo pale, wakaribisha wageni. Wageni wanaangalia chakula hawali, malaika hali chakula. Akaogopa Lut, hofu ikamwingia. Wakamwambia usiogope, inna rusulu rabbika, sisi ni mitume wa Allah katutuma kwako, na hawa tunakuja kuwaangamiza. Innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Wanagonga hodi ya Lut, toa vyombo hizo vyombo. Asema jamani, na watoto wa kike kadhaa, anayetaka niko tayari kumwozesha binti yangu. Anasema wewe unajua sisi hatuna mpango na wanawake, sisi tunataka wanaume. Lut akaambiwa toka wewe na wale waliokuamini, kimbia, tuache humu ndani, waingie hao kwa wanaume. Patamu kweli kweli, wanadhania wanadamu, kumbe malaika wa Mungu. Alafu akaambiwa usiku wa manane uondoke, alfajiri ya kesho kijiji chote kitaangamizwa kwa sababu ya ndogo. Lut anatimka zake usiku wa manane. Ewe Mwenyezi Mungu, mke wangu basi. Mungu anasema mkeo hataki mambo yangu mimi, amechagua maovu. Ewe Mwenyezi Mungu, mke wangu, kwa heshima yake ameambiwa mchukua na mkeo, lakini anapewa sharti asigeuke nyuma. Mwanamke bado nafsi yake yuko pamoja na wale waovu, kaenda na mumewe kwa Mungu bila kupenda. Anageuka, basi hapo hapo amekuwa jiwe mpaka hivi leo. Ilipofika alfajiri, sasa sikiliza habari. Alitumwa Jibril alayhi salam kwenda kupeleka maangamizi. Hakuna bomu kama hiyo ulimwenguni. Ardhi ikachotwa kama godoro. Wakulima wanalima juu ya ardhi hali ya kuwa hawajua kwa angani, wanaelekezwa kwa mfalme mkuu mbinguni. Ardhi ilipofika angani kabisa ikageuzwa na wakafunikwa wote. Kwisha, ndani ya dakika habari zao zimekwisha. Sasa nyinyi mnawaingilia kinyume na maumbile watoto wa watu. Angalieni tu, angalieni tu. Kama Allah hakugeuza ardhi yote kwa ajili yenu, atakugeuzeni nyinyi wenyewe. Ndugu Waislamu, Muislamu mwema ni yule ambaye anafanya maovu anarudi kwa Mola wake. Alu Imran 135 Allah anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wacha Mungu ni wale ambao wanapotenda maovu au machafu au wakadhulumu nafsi zao kwa kufanya dhambi, wakamkumbuka Mola wao, wakamtaka haraka msamaha kwa madhambi yao. Ni nani basi wa kusamehe madhambi zaidi ya Allah? Kisha baada ya kuomba msamaha hawakuendeleza yale maovu yao. Ama wasia watano, ndugu Muislam, katika wasia za Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Na katika sura al-Isra anasema wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi waman qatala madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Ulama al-umma wanakubaliana hata ukiua bahati mbaya unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo. Na wapo wanaosema kwamba ni masala khilafia, lakini wote wanakubaliana kujitoa katika lawama hiyo, bora afunge miezi miwili mfululizo hata kwa bahati mbaya. Ndivyo ilivyofikia wakasema baadhi yao. Kuua ni jambo zito sana, na Uislamu haujaruhusu kuua nafsi isipokuwa kwa sababu maalumu. Sababu ya kwanza, atakayeua auawe. Na ninawaunga mkono wanaosema atakayemuua albino na yeye auawe. Ndivyo Uislamu ulivyosema.
Na wa pili, mtu ambaye anazini hali ya kuwa ana mke au aliwahi kuoa, aliwahi kuingia ndani ya ndoa, au mpaka hivi sasa yumo ndani ya ndoa na anazini. Na hao wako wengi kweli kweli. Mwanamke anakuwa nyumbani wa kuosha sufuria tu, pembeni ana wanawake wa nje. Huyo ni maiti anayotembea katika ardhi. Huyo ni fungu la kukosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo hukumu yake auawe. Huyo ni mnyama na zaidi ya mnyama. Na wanafika hatua uchafu ulivyokuwa hauna heshima, mtu anachukua mpaka mke wa mtu. Na wanathubutu kusema wake wa watu ndio watamu hawa, hawahitaji gharama. Kula kila kitu, ananenepa kwa mumewe, wewe anakuja na kupa habari zako. Wallahi kiyama kuna mazito, na ndio maana Mtume anasema jua itasogezwa urefu wa maili moja. Mmoja wenu akinyanyua mkono ataugusa jua siku hiyo. Hivi sasa zaidi ya maili milioni 92 na kuendelea ndivyo jua ilivyo mbali na sisi. Na watu tunaungua na tunasema joto kweli kweli, jua kali kweli kweli. Wacha isogezwe maili moja siku hiyo. Wache siku hiyo tuwe uchi wa nyama. Siku hiyo ndo tutakoma hawa wanaofanya maovu, na Allah tusitiri kuwa kama hao. Ama mtu wa tatu anastahiki kuuawa ni yule atakayebadilisha dini yake. Apewe siku mbili tatu ajirudi, vinginevyo auawe. Na baadhi ya ulama wakasema mwingine anastahiki kuuawa ni mchawi. Haddu sahiri alqatlu, adhabu ya mchawi ni kuuawa. Lazima aendewe, aambiwe atubie kwa Allah, aache vitunguri, aache hayo anayofanya. Akikataa kutubia na kuacha hayo, basi auawe. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Baada ya kutupa wasia hizi tano, ndiyo anakuhusieni Mola wenu, tieni akili basi. Kisha akaja katika wasia wa sita akasema, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah, wala msikaribie mali ya mayatima mpaka atakapofikia kuwa mtu mzima aliyobalighi, muwakabidhi mali zao. Nani yatima, ndugu Muislamu? Ulama al-umma yaqulun al-yatimu huwa alladhi mata anhu abuhu wa lam yablugh mablagha ar-rijal. Yatima ni yoyote ambaye baba yake mzazi atakufa hali ya kuwa yeye bado ni mdogo, hajabaligh kwa mujibu wa sheria. Ima sasa hivi utamkuta mtu mzima na midevu anakwambia mimi yatima bwana, nimefiwa na baba yangu. Ukishatokwa na ndevu si yatima tena wewe. Awe amefiwa na baba yake na hakubaligh. Na wakasema kwa upande wa wanyama, Mnyama atakayefiwa na mama yake huyo ndo yatima. Kwa nini? Wanyama wote huduma wanazipata kwa mama zao. Kati ya kuku jike na jogoo, nani ambaye analea? Ni yule anayekalia mayai mpaka anatotoa, na ndio mwenye kazi ya kulea. Jogoo kashaondoka baada ya kupanda mbegu yake. Ndivyo walivyo wanyama wote. Kwa hiyo akifa mnyama wa kike, basi yule mtoto wake ataitwa yatima. Na kwa upande wa binadamu, atakapofika baba mzazi, ndiyo 90% mwenye kutoa huduma kwa mtoto, mtoto anaitwa yatima. Atakapobaligh, uwezo hana, anatoka katika uyatima na kwa maskini. Na Allah subhanahu